Aliye hai. Ndipo Yesu umefika muda nawe Yesu kwenda kusema nasi. Ninaomba Yesu ule mtakatifu, sema nasi kama ulivyokusudia, sema nasi mwaminifu, ujumbe wako ufike kama ulivyouandaa Yesu. Ninaomba basi tumia mtumwa na mtumishi wako kama ulivyokusudia, pake mafuta, muinue, peleka hatua na viwango vingine. Sisi Yesu na nyamaza kimya, ili Yesu uweze kusema nasi katika jina la Yesu uliye Mungu mkuu, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Semina ni siku ya tatu, ni siku ya mwisho. Karibisha watazamaji wote duniani kwa mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Nakaribisha watendakazi wote hapa Yerusalemu katika jina la Yesu. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 18.
Nasoma kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa 31. Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Akawachukua wale thenashara,
Akawachukua wanafunzi wake akawaambia, tazameni, naelekea Yerusalemu,
akawaambia, tazameni, napanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa
yayo mambo huko yatatimizwa yote.
mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii.
Yesu atakamatwa, maana ameandikiwa na manabii.
Kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa,
Atakamatwa na watu wa mataifa, atadhihakiwa, atapigwa kwa jeuri, atatemewa mate kwa dharau,
atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka.
atapigwa kwa mijeledi, kisha watamuua. Siku ya tatu atafufuka.
Walakini hawakuelewa maneno hata kidogo,
Walakini wala wengine hawakuelewa chochote.
na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao,
Alafu ilikuwa ni jambo lililofichwa kwao,
wala hawakufahamu yaliyonenwa.
wala hawakujua kilichonenwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, nijalie kufahamu na kuelewa haya yanayonenwa, nisiwe miongoni mwa tenashara. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Kichwa cha somo, kifo cha Bwana Yesu ni upenyo na ushindi kwa watoto wake. Kifo cha Bwana Yesu ni upenyo na ushindi kwa watoto wake. Wale mliokuwepo tangu tumeanza, unaweza ukaelewa kitu tunasema. Bwana atusaidie. Wale ambao mkuwepo, nilitafsiri kitu kinaitwa kifo. Kifo viko vya aina tatu. Aina ya kwanza ya kifo ni kifo cha rohoni. Unakuta mtu ameishi lakini Yesu haishi ndani yake, maana yake hajaokoka. Kwa hiyo huyo mtu anahesabiwa amekufa. Mtu yoyote unayemfahamu huko duniani, wa dini yoyote, wa dhehebu lolote, ambaye hana Yesu amekufa rohoni, anasubiri kaburi la damu na nyama. Kifo namba mbili. Kifo namba mbili ni kifo cha kibinadamu au cha wanadamu au cha mwili na damu. Hicho kifo Kiingereza wanasema is a total disappearance. Manake ni kutoweka kabisa juu ya uso wa nchi. Manake huyo mtu msimuone tena. Si tunaelewa? Bwana atusaidie. Nikasema hicho ni cha wanadamu. Lakini kifo namba tatu ni kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu nilisema is a hope to live again forever. Manake ni tumaini la sisi kuishi, yani kufa kwa Yesu ni tumaini kwa sisi kuishi tena milele. Si unaona aina ya kifo hicho? Bwana atusaidie sana. Na hapa ameeleza kwamba ni cha kinabii. Kwa hiyo unapoona hapa kinaelezwa hiki ni kifo cha kinabii ambacho kilinena kwamba huyu ili upatikane wewe ni lazima huyu mwanaume anaitwa Yesu afe. Piga nitafufuka. Lakini watu hawakuelewa. Nataka nikwambie, mimi nataka uelewe kwamba hiki kifo chake ni kwa sababu kuna mambo yako yalikufa, yote yafufuke katika jina la Yesu. Yote yafufuke. Kwa hiyo ukiangalia kwenye Yohana 11:25 mpaka 26, Yohana 11:25 mpaka 26. Kwa nini Yesu alifufuka siku ya tatu? Ni kwa sababu mambo ya watu wanaomwamini yote hakuna litakalosalia kaburini.
Yohana Mtakatifu 11:25 na 26. Yesu akawaambia,
Bwana Yesu akawaambia,
mimi ndimi huo ufufuo
Yesu ndio ufufuo.
na uzima.
Maana yake atafufua mambo yake na uzima atakupa.
Yeye aaminiye mimi,
Yeye amwaminie Yesu, hata akifa
ajapokufa atakuwa anaishi,
sasa atakuwa anaishi.
naye kila aishiye
Na kila unaishi saa hii na unamwamini Yesu
na kuamini Hautakufa kabisa hata milele.
Hutakufa kabisa hata milele.
Je, unayasadiki hayo?
Je, unayaamini hayo? Kama unayaamini sema amina. Angalia jirani yako muulize, unaamini haya maneno? Ukimwangalia usoni utajua. Unajua kabisa huyo haamini, huyo ana mashaka. Yesu atusaidie sana. Biblia inasema kifo cha Bwana Yesu ni upenyo. Maana yake mahali ulikuwa umewekewa inaitwa ni ukuta. Huo unaondoka, alafu na ushindi. Sasa yeye mwenyewe anasema yeye ndio huo ufufuo. Maana nini? Yesu alikuwa anakuambia hivi, yeye kwa kufa kwake kuna mambo yako yataishi. Umenielewa? Kwa kupigwa kwake, kwa kufa kwake, anasema hata yakifa yataishi. Amina, amina. Amina, amina. Mathayo 27:51 mpaka 53.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Mathayo Mtakatifu sura 27 mstari wa 51 hadi 54.
Amen.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
Tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
toka juu hata chini.
likaanzia juu likaja mpaka duniani.
Nchi ikatetemeka,
Nchi ikatetemeka,
miamba ikapasuka,
miamba ikapasuka.
makaburi yakafunuka,
Oh, makaburi yaliyokuwa yameshikilia vitu vya watu yakafunguka.
ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Oh, miili mipya ya watakatifu ikaonekana ikilala.
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao
Kila mtu baada ya kutoka kwenye hayo makaburi yalikuwa yamemshikilia,
baada ya kufufuka kwake,
baada ya Yesu kufufuka,
wakauingia mji mtakatifu,
oh, wakauona mji mtakatifu mbele yao.
wakawatokea wengi.
Watu wengi wakawatokea wakaona, mbona hawa sio wale tunaowajua?
Basi yule akida.
Ishia hapo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio wengi mmesikia, lakini Biblia imesema baada ya Yesu kufufuka kuna makaburi yaliachia watu. Baada ya Yesu kufufuka kuna miamba ilipasuka. Baada ya Yesu kufufuka kuna watu walionekana kama wamefanywa upya. Nataka nikwambie nini? Yesu anapofufuka, hata kama makaburi yalishikilia maisha yako yanaachia. Hata kama kuna wachawi walikandamiza yanaachia mpaka miamba. Nataka nikwambie anakuja na tetemeko, anabadilisha. Yesu hakuja kufa alafu abaki kaburini. Alikuja afe ili achukue yale ya kwetu yaliyokufa, alafu ayanyanyue juu, alafu ijulikane kwamba yeye ni mwamba. Bwana atusaidie sana. Matendo ya Mitume 20.
Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni ule wa 20 mstari ni ule wa 9 hadi wa 12.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kijana mmoja jina lake Eutiko
Kwa kijana mmoja, jina lake anaitwa Matiko kutoka mkoa wa Mara.
alikuwa ameketi dirishani,
Alikaa dirishani.
akaelemewa na usingizi sana.
Akasinzia.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
Paulo akaendelea kupiga injili.
akazidiwa na usingizi wake,
Matiko akazidiwa na usingizi wake.
akaanguka toka ghorofa ya tatu,
Oh, alikuwa amefika kwenye mji mtakatifu, amekaa ghorofani, akaanguka toka ghorofa ya tatu.
akainuliwa amekwisha kufa.
Watu wanafika, amekufa.
Paulo akashuka,
Paulo akashuka, akamwangukia Matiko, akamkumbatia maiti ya Matiko, akasema,
akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia,
watu wa mkoa wa Mara najua mnakuaga na vurugu, msiinue mapanga na vita hapa.
maana uzima wake ungalimo ndani yake.
Uzima wake ungalimo ndani yake.
Akapanda juu tena,
Akapanda tena gorofani Paulo, akaendelea kumega mkate, akala, akazidi kupiga injili usiku huo mpaka alfajiri, anapiga injili tu.
akamega mkate, akala. Akazidi kuongea nao hata alfajiri. Hata alfajiri. Ndipo akaenda zake.
Ndipo yeye akaondoka akaenda zake.
Wakamletea yule kijana
Wakamchukua yule kijana ni mzima,
yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana.
wakapata faraja kubwa, maana Matiko amefufuka.
Amen.
Nimetumwa kama Paulo, na nataka nikwambie hivi, hata kama ulianguka mara tatu, leo Yesu anakuinua tena. Hata kama Biashara yako ni miaka mingapi? Yesu amekuja kutangaza ufufuo. Leo ni siku ya ufufuo. Eutiko akaanguka akafa. Paulo akamwambia watu msiogope. Nataka nikwambie usiogope. Nisaidie kumwambia mtu mmoja usiogope. Mwambie mtu mwingine usiogope. Mtikise kidogo mwambie usiogope. Mtikise kidogo mwambie usiogope. Nataka nikwambie, Paulo akawa anapiga injili nayoipiga, anawaambia watu habari za kufufuka, anawaeleza ngoja niwaambie, Yesu naye mhubiri alishinda kifo na kaburi. Matiko akaanguka gorofani. Mara ngapi umeanguka? Alafu akamwambia inuka, akamwambia inuka. Wacha nimekuja kukutangazia, kama Paulo alimuinua Matiko, kila kilichokufa kwako na kitangazia kitaishi tena, kitaishi tena. Matiko akaanguka. Watu wakasema aisee, mura leta na panga hapa, leta na rungu, maana huyu sasa Paulo amekuja kuua mtu. Akamwambia nyamazeni, wacha nikwambie wenzangu, nyamazeni kimya. Na mimi akamwambia wala msiogope. Na mimi nataka usiogope, hata kama ulianguka mara ngapi. Yesu amekuja na ufufuo. Yesu anafufua. Kweli umefanya mara ngapi hiyo biashara umepata hasara? Oh, hata kama ni mara 40, hata kama ni mara 100. Leo Yesu amekuja mjini na ufufuo. Leo atatikisa miamba, miamba itaachia. Wacha nikwambie iliyoshikilia maisha yako inaachia. Wacha nikwambie makaburi yaliyorushwa jina lako yanaachia. Wacha nikwambie tetemeko litakuja. Yesu atapita, atafungua watu. Maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Unaweza ukamwangalia mwenzako kwa hivi, mwambie maisha yangu hayawezi kuwa kama yalivyokuwa. Inamisha shingo kidogo hivi. Hivi kidogo. Kwani uliwahi kuanguka na fisi au ungo? Inamisha shingo yo. Amen. Amen. Hayawezi kuwa yalivyokuwa. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikwambie hata kama Sisera atapita mbele yako, msumari upo, nyundo ipo. Yesu atapita hapo. Atapita hapo. Nyundo ipo na msumari upo. Alafu Yesu atamwambia Sisera, umetesa watu wangu miaka 20, umewatesa miaka 40, umewatesa miaka 50, umewaonea. Leo utapigwa msumari wa kichwa, alafu utazimia. Yesu atapita. Yesu atapita. Nataka nikwambie nani amesimama. Yesu Eutiko akaanguka. Matiko akaanguka. Mara ngapi umeanguka, umepiga kelele mbele za Yesu, nafsi yako inainama. Wangapi wamekuangusha tena wakakuweka juu wakasema utainuka. Nataka nikwambie ulitoka juu ili utakapoinuka ujulikane zaidi. Utajulikana, itajulikana Bwana. Yuko Yesu yete analiwahi kufanya maji yakawa divai, hatageuza ladha. Magumu yatakuwa na ladha, yatakuwa na ladha, yatakuwa na ladha. Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu. Yeye aliingia akatoka, asema na watoto wangu wote, mambo yaliyokufa yatapanda tena, yatapanda tena. Maisha gani yanakupa shida? Eutiko akaanguka kutoka juu, kwa sababu Yesu alitaka ijulikane kwamba yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Jehova Yire, ni Ebeneza, anaweza kubadilisha. Akaruhusu Eutiko aanguke. Matiko akaanguka kwa kichwa, kikaingia ndani, wakasema Matiko bye bye. Yeo Paulo akaja asema Matiko atainuka, na mimi nimekuja kwa niaba ya Yesu, nasema yaliyokufa yatainuka, yatainuka. Hakuna jambo ambalo halitainuka. Jambo gani? Bila kuangalia miaka uliopita. Nataka nikwambie, haijalishi hiyo biashara ni mara ngapi inainuka, haijalishi hiyo kazi ni mara ngapi inainuka, haijalishi watu ondoka, anakuja Paulo, analetwa David. David anakuja, unakutana naye. Jambo gani linakupa shida? Yaani ukijiangalia ulivyomeremeta kama Yesu, nataka nikwambie yatameremeta, itajulikana. Yaani unavyoonekana ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu atusaidie. Yesu atainua. Yesu atakuinua. Hapo ndio unaishia. Fungua kitabu cha Ezekieli mlango wa 37. Amina mtumishi. Mlango wa 37.
Nasoma kitabu cha Ezekieli mlango wa 37 mstari ni ule wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Bwana Yesu uko juu yangu sasa.
Naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
Akaniamesema niseme na wewe katika ulimwengu wa roho.
akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Aniweka chini katikati ya bonde. Hilo bonde limejaa mifupa.
Akanipitisha karibu nayo pande zote,
Akanipitisha karibu na mifupa hiyo.
na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda,
Tazama, huo uwanda ulikuwa na mifupa mitupu.
nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Na tazama, hiyo mifupa imeshakuwa mikavu.
Akaniambia, mwanadamu, je,
Akaniambia, mwanadamu, wewe mwanadamu hapo, sema nasikia Bwana, sema ninakusikia Bwana.
nasikia Bwana,
Kuna watu hawajasema, sema ninakusikia Bwana Yesu.
nakusikia Bwana Yesu.
Ehe, twende. Waliosema ndio wanapokea. Mbingu iandika haraka mpaka ardhi, maana kuna watu wategaji. Ehe, twende.
Je, mifupa hii yaweza kuishi?
Je, akaulizwa, hii mifupa unaona yaweza kuishi?
Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu,
Akajibu, Bwana Yesu Mungu wangu, wewe ndio unajua hili jambo, mimi silijua.
wajua wewe. Akaniambia tena,
Akarudia akamwambia tena,
toa unabii juu ya mifupa hii,
toa unabii juu ya mifupa hii, iambie hii mifupa, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Yesu.
uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu,
Yesu anasema hivi kuhusu hii mifupa, tazama, ninaachilia pumzi kwenye kila mifupa mikavu hapa kwa jina la Yesu. Ninaachilia pumzi.
nanyi mtaishi.
Endelea. Nanyi mambo yenu yote yataishi tena.
Nami nitatia mifupa juu yenu,
Nami ninaachilia juu yenu,
nami nitatia mishipa juu yenu,
na mishipa itakuwa kwenye hiyo mifupa,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu,
na nyama zitarudi kwenye hiyo mifupa.
na kuwafunika ngozi,
Oh, na ngozi itakuja itawafunika.
na kutia pumzi ndani yenu,
Oh, pumzi ya uhai itarudi ndani yake, na nyie mtaishi.
nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Oh, kila mtu hapa atajua kwamba Yesu ni Mungu, maana yako mambo yatafufuka.
Amen. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Na kuanzia sasa ninatoa unabii katika jina la Yesu. Kila mtu ambaye yamekuwa mifupa mikavu, ninaachilia pumzi ya uhai, ninaachilia tena katika jina la Yesu. Endelea.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii,
Hata saa hiyo wakati niko juu ya madhabahu natoa unabii,
palikuwa na mshindo mkuu,
naachilia tetemeko, kila kilichokufa tetemeko, tetemeko lipita, tetemeko lipita, tetemeko likapita. Endelea.
na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana,
Tazama tetemeko la nchi, mifupa ikasogeleana.
mfupa kwa mfupa.
Nataka nikwambie ni jambo la sekunde chache. Oh, uliokuwa unayaona mbali yanasogelea kwenye miguu yako.
Amen.
Uliyoyaona mbali yanaingia kwenye miguu yako.
Mfupa kwa mfupa mwenzie.
Mfupa kwa mfupa mwenzie.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mshipa juu yake,
Akatazama, kumbe mishipa imeachiliwa yenye damu,
nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini hakuwamo pumzi ndani yake.
nyama ikaingia juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwepo pumzi.
Ndipo akaniambia, tabiri,
Akaniambia, tabiri, na mimi nina tabiri.
utabirie upepo.
Tabiri, ninatabiria upepo kutoka mashariki na magharibi.
Mwanadamu, akauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi.
Mwanadamu, waambie upepo, pepo, Bwana Yesu, naomba kanga moja upande huu, waachilie pumzi juu ya watu na vitu vilivyokuwa, naachilie kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pepo, naamuru pepo upande wa kaskazini uje juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Naachilia upande wa kusini uje juu ya kila kilichokufa katika jina la Yesu. Naachilia magharibi, naachilia na mashariki, upite, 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 upite.
Amen. Amen.
Yesu apite na upepo, Yesu apite na upepo, huo upepo ufufue vitu.
Amen. Amen. Amen.
Yes, ndio, endelea.
E pumzi, ukawapuzie hao waliokufa.
Pumzi, wapulizie kila kilichokufa.
Amen. Amen. Amen.
Viwe hai tena,
Wapate kuishi.
vipate kuishi.
Basi nikatabiri kama nilivyoamuru.
Nami katabiri kama nilivyoamriwa.
Pumzi ikaingia, wakaishi.
Pumzi iingie sasa, na nyie mkaishi, kila kitu ndani yenu kikaishi sasa.
Amen.
Kila kitu kikaishi ndani yenu sasa.
Wakasimama. Amen.
Kila kitu kikaishi sasa.
Amen.
Kila kitu kikaishi upande ule.
Amen.
Kila kitu kikaishi ndani yako sasa.
Amen.
Yaliyokufa hapa katikati yakaishi sasa.
Amen.
Yaliyokufa upande huu yakaishi tena.
Amen.
Halafu utende.
Wakasimama kwa miguu yao.
Oh, simama kwa miguu yako. Halafu Yesu wa Nazareti amefua kila kitu. Sema amina kubwa. Sema amina. Yale yaliyokuwa yamekufa na yatabiri yatakuwa hai. Yatakuwa hai. Yatakuwa hai. Yatakuwa hai. Hamna kitakachosalia. Mishipa kwa mishipa yatasogeleana. Na pumzi itakuja. Makaburi yataachia. Makaburi yataachia. Miamba itapasuka, vitatoka vilivyoshikiliwa. Maisha yaliyokufa yatainuliwa. Afya zilizoharibika zitainuliwa. Yesu atafanya jambo jipya. Yes. Kaa dakika moja.
Wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Ndiyo. Hebu simameni tena mlivyo jeshi kubwa.
Amen.
Simameni wote. Asiwepo atakayebaki, maana wote wameambiwa ni jeshi kubwa. Shika jirani yako mkono kuanzia kule mpaka huko. Chap, nimalize. Nyanyueni mikono juu hivi. Na mimi nitatabiri kama Yesu alivyoniamuru, na hayo mambo nitakayotabiri yatakuwa ya kwenu.
Amen.
Hakuna mtu amenielewa. Nasema nitakayotabiri juu ya madhabahu ya Yesu yatakuwa ya kwako.
Amen.
Twende.
Pumzi ikawaingia.
Pumzi iingie ndani ya mambo yote yalikuwa yamekufa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Tekesa, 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 yawe hai, yawe hai.
Amen. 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 Amen.
Endelea.
Wakaishi.
Na nyie mtaisha, hakuna kitu chochote ulichowahi kuona kimekufa. Miaka yako 60 ya vitu vilivyokufa vitaishi tena kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Yaliyokuwa mifupa, mifupa yote ambayo ulikuwa umeona hayatawezekana, na mimi ninatamka kinabii kutoka mbinguni, nimesimama kwenye madhabahu ya Yesu kwamba kuanzia sasa kila mifupa mikavu, kila mahali ambako ulikuwa umepita hapaonekane njia, ninasema kinabii, Yesu ataleta upepo wa uhai.
Amen. Amen.
Yesu ataachilia nyama na mifupa kinabii, na itakuwa ndio.
Amen. Wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Jeshi kubwa mlivyosimama hivi, nyewe ni jeshi kubwa, mambo yenu yote yamefufuka, maana Yesu ametutangulia. Tangu sasa wewe ni jeshi kubwa. Mwisho 10. Amen. Ukiwa umemshika mwenzako hivyo, nyanyueni sasa hiyo mikono. Yesu, umenipa mamlaka, kwa mamlaka niliyopewa na wewe natabiri kwamba kila ambacho kilikufa kikawa mifupa mikavu itasogeleana. Ninaachilia pumzi, ninaachilia nyama. Miaka yote 60, miaka 40, miaka 20, miaka 10, miaka 5 ambayo umepita kwenye kipindi cha mifupa mikavu, ninatabiri kuanzia sasa, ninaachilia unabii mpya, kila kimoja kikafufuke. Miaka 40, miaka 80, miaka 100 ya kustarehe iwe juu yako katika jina la Yesu. Amen. Kaa. La Yesu. Na kwa sababu umeniambia nitabiri, natabiri juu ya watu hawa kwamba mambo yenu yaliyokufa miaka 60 iliyopita Yesu atayauisha. Kuanzia leo alivyofufuka, yote yanafufuka, na vitu vyote vilivyokuwa mifupa mikavu leo Yesu anaviinua. Bonde lolote uliloanguka mara tatu, Yesu anakuinua. Njia yoyote uliyowahi kufeli, maisha yako yaliyowekwa jangwani yakawa mifupa, Yesu analeta pumzi mpya, pumzi ya uhai iwe juu yenu, yakaishi tena katika jina la Yesu. Amen.